Na sisi hatutusiani na watu. Nyinyi kaeni mkijua tumelipwa, haina shida. Kama tumelipwa, basi wacheni tukule pesa yetu na amani kama tumelipwa. But mimi kitu nataka kusema, kama tumelipwa, muache tukule pesa yetu na amani, wacheni kututusi basi, wacheni tuzikule kama tumelipwa. Juu sasa hakuna haja nikuja hapa niseme hatujalipwa, hakuna haja hata kidogo. Hakuna haja. But mimi nataka kuambia, mimi pia niko na pesa hata kushinda wauaji. Niko na pesa, mimi si maskini venye mnafikiria ati pesa ya damu. Hata chokora anaweza, hata chokora mwenyewe mwenye anakaa kwa street anaweza kula pesa ya damu. Hakuna mtu mwenye anaweza kula pesa ya damu. Na hiyo nimewachia hapo. But kwa DCI, ODPP, nataka haki ya mtoto wangu. Nataka haki ya mtoto wangu. Mimi ni Mkenya, mtoto wangu ni Mkenya. Mimi nataka haki ya mtoto wangu na ninagojea haki ya mtoto wangu. Sitaki cover up yoyote. Sitaki cover up yoyote. Na kama pia kuna kitu ingine pia mimi muniambie. But mimi nataka haki ya mtoto wangu. Mtoto wangu hakujiua, mtoto wangu aliuawa kwa nyumba ya DJ Fatxo. Hivyo.
Hello guys, you are watching the Ivano TV, and guys, in case you are new to our channel, don't forget to share, like and subscribe and also turn on the notification bell. Guys, leo kuna video ingine ya Mama Jeff nilikuwa na watch mpaka nikalia. You know what? Mtu ameenda akamwambia acheni niwasomee. Ati pia wewe unaweza ua. Yaani Mama Jeff anaweza ua. Ndio hii nawasomea hapa. Ndio hii nawasomea hapa. Huyo demu, huyo anaitwa Marish Words, aliambia Mama Jeff hivi, ati pia wewe unaweza ua. Ndio maana wako wanauawa pia. There will be no justice for Jeff. Wacha aoze kama wengine basi. Shame on you for being her mother. That is what this girl wrote on social media pale kwa TikTok akiambia Mama Jeff hivyo. Guys, you can't imagine. Na huyu ni mwanamke anaambia mwanamke mwenzake hivi, hata Mama Jeff haja heal. Lakini this is what she was told. Nataka kuwaekea msikie vile Mama Jeff alisema. And guys, please, ukiona tu video ya mtu, sio lazima ucomment. Kama una comment vibaya, please don't comment. Haswa kwa Mama Jeff. Mnajua hiyo kidonda, hiyo mzigo ni mzito sana. Unaona yale maneno yanatoka kwa mwanamke tu. Listen to what Mama Jeff said, guys, concerning that nini comment.
Nikwambie ukweli, mimi siwezi tusiana na Wacha tu nikwambie ukweli, mimi siwezi tusiana na nyinyi, siwezi tusiana tu, siwezi, situsiani na mtu, situsiani na mtu. And I'm not shameless mother. I'm proud mother of Jeff. Na mimi sitaki kutusiana, but hakuna haja ya kuongea kitu mjui. Mwangi kusema ati watu si wajinga kwa family, si ati alimaanisha venye mnafikiria. So understanding capacity ya wenye walitusiana jana ndio iko low. Na sisi hatutusiani na watu. Nyinyi kaeni mkijua tumelipwa, haina shida. Kama tumelipwa, basi wacheni tukule pesa yetu na amani kama tumelipwa. But mimi kitu nataka kusema, kama tumelipwa, muache tukule pesa yetu na amani, wacheni kututusi basi, wacheni tuzikule kama tumelipwa. Juu sasa hakuna haja nikuja hapa niseme hatujalipwa, hakuna haja hata kidogo. Hakuna haja. But mimi nataka kuambia, mimi pia niko na pesa hata kushinda wauaji. Niko na pesa, mimi si maskini venye mnafikiria ati pesa ya damu. Hata chokora anaweza, hata chokora mwenyewe mwenye anakaa kwa street anaweza kula pesa ya damu. Hakuna mtu mwenye anaweza kula pesa ya damu. Na hiyo nimewachia hapo. But kwa DCI, ODPP, nataka haki ya mtoto wangu. Nataka haki ya mtoto wangu. Mimi ni Mkenya, mtoto wangu ni Mkenya. Mimi nataka haki ya mtoto wangu na ninagojea haki ya mtoto wangu. Sitaki cover up yoyote. Sitaki cover up yoyote. Na kama pia kuna kitu ingine pia mimi muniambie.
But mimi nataka haki ya mtoto wangu. Mtoto wangu hakujua, mtoto wangu aliuawa kwa nyumba ya DJ Fatxo. Hivyo mnasema hakuna ushahidi, hamuna ushahidi, sikatai. But mtoto wangu wenye walikuwa huko kwa nyumba wanafaa kupeana ushahidi. Wanafaa wakuje waelezee what happened, nini ilifanya waue mtoto wangu. Kama ni pesa nitalipa, warudisha mtoto wangu. Mtoto wangu aliuawa, na hiyo si tafadhali, na hiyo si tafadhali. Na kwa government yetu ya Kenya, mimi ni Mkenya na nataka haki ya mtoto wangu. Huku Kenya hamutatuweka venye mnataka, ati kuna maskini, kuna wenye sijui sister yake anafanya, sijui kazini yake anafanya kwa DPP, sijui nani anafanya kwa ODPP, sijui sisi wenye hatu kusoma tukafika huko kwa ODPP tutafanya wapi ama tutakaa wapi ama tutakaa saidi gani? Mimi nataka haki ya mtoto wangu, na hakuna mtu atakuja kuniambia ati mtoto wangu hakuuawa. Hakuna mtu atakuja kuniambia mtoto wangu hakuuawa. Nataka haki ya mtoto wangu. Hawa wenye walipelekwa nyumbani, Jeff angekuwa hapo naye apelekwe nyumbani. Juu ya hakaangi kwa DJ Fatxo, hakaangi huko kwa huyo DJ. Na DJ mimi nakwambia, nataka unielezee what happened. What happened to Jeff and who killed Jeff?
So guys, mmesikia vile Mama Jeff amesema, ni Mama Jeff, sio mtu mwingine. Na hao watu wenye mnasikia Mama Jeff akisema, nataka uniambie kwa nini haukupeleka Jeff nyumbani kama hao watu wengine, ni akina Mutanu na The Bomb Kenya na huyo dem mwingine mwenye sijui ni nani. Hao watatu ndio anaongelelea. So guys please, wenye mnasema Mama Jeff alilipwa, tafadhali unajua guys, mtu anaweza hata shikwa na depression. Imagine mtu mzima na akili zake akiandika comment kama hii, like sure, yani uko na masista, uko na mabrothers, yani unaambia mpaka Mama Jeff ati ni shameless mother, Ati ni muuaji. Kama yeye anaweza itikia mtoto wa... Lakini guys, are you out of your mind ama what is not, what is it? Like seriously. Hiyo ni kitu ya kuambia mtu for real. Sio, unajua guys, sio lazima, sio, unajua everyone deserves to be on social media. Na sio lazima ucomment kwa, kama unajua comment yako ita hurt, itaumiza mtu. See, you just skip that post. Mbona uongezee mtu kidonda? Kidonda kimeanza kupona, we unaenda unakiguza tena kinaamka jamani. Why I always tell my friends, usifanyie mtu kitu yenye uwezi taka wewe mwenyewe ufanyiwe. Why are we doing this to Mama Jeff? Wenye wanamwambia atoke social media, why should she quit? Ni mtu kama hao wengine. Bundles ni zake, simu ni zake. You don't know why she decided to be on TikTok. Maybe anataka kupunguza stress. Eh? Nyi mnafikiria yaani kupoteza mtoto hivyo hivyo, na ni mtoto wako kuwa mgonjwa ni kitu ya rahisi. Ndio muende mkaandike na comments zenu pale. Yaani hata wengine wameambia Mama Jeff huyo mtoto ati alikuwa wa nani, wa Simon Muthiora Mwangi, ati huyo mtoto alikuwa wake, ni yeye alimweka mimba. Wengine wanasema ati alilipwa. Guys, what if ushikwe saa hii ukisema vitu zenye hata hujui, umesikia tu kwa mitandao, will you be able to give a full evidence? Haki wa Kenya. Wakenya tafuteni kazi. Wivu ni mbaya, wivu ni sumu, itakumaliza we. Jiulize mbona umekwama, wengine wakisonga mbele. Tafuta kazi we, uache wivu we. Wivu ni sumu, itakumaliza yo. Jiulize mbona umekwama we, wengine wakisonga mbele. Songa, my friend. Tafuta kazi hata kama ni ya kuumwa na tumbo. Wachana na watu wengine. Jifunzeni kumind your own business. Vitu zingine ni don't try to take Panadol. Yani guys, unaona mtu mwingine anaenda anaanza kufikiria mambo za watu wengine mpaka anaumwa na kichwa, anakunywa madawa, anakunywa madawa. Guys, what for? Eh? Jifunze kumind your own business. Mambo yako we mwenyewe yamekushinda, unaenda kuingililia Mama Jeff. Oh, sijui nini, uliua mtoto wako. We ni shameless mother.
So sad. Anyway, guys, let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to share your opinion. Don't forget to like, share, like and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified about our videos. Thank you so much for watching. I don't take your support for granted, guys.